Welcome to my channel. In case you are new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo niko hapa kuwaonesha mfano. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kazi za mashambani. Mashambani, je, ni kama hapa unapoona au tofauti? Utofauti haupo. Sehemu ambazo nakwambia kazi za mashambani kwa wanaume ni sehemu kama unavyoona hivi, lakini kwa wenzetu nchi za Kiarabu si za kulima na majembe kama unavyoona hivi hivi palivyo, ni pa kufyeka na yale mamiti ya kufyeka au makwanja tunaita, au ni yale ya kupiga na mkasi, unakata miti kama hii. Alafu kuna miti ya mitende imekaa kama unavyoona huu mnazi imekaa kama hivi. Kwa hiyo unaotafuta kazi za mashambani, hakikisha unaweza kupanda mti kama huu, unapanda juu na kushuka chini, na maana unapanda kuangua tende na kuzishusha chini. Kwa hiyo uwe na experience hiyo. Kwa wale ambao wanauliza kazi za kwenye magari, za kuosha, kwenye udereva, kwenye nini, ni kama zilivyo kazi za Afrika. Kwa hiyo kazi hizo ni kwa vijana wa kiume. Mshahara shilingi ngapi? Siku zote huwa naambia mshahara siwezi kuongea hapa kwa sababu kwa mwanamume kuna gharama ambazo utakiwa ujilipie. Kwa mfano visa, kwa mfano nini ile mkataba wako na vitu kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukapata support kwa bosi wako akakulipia mkataba au akakukatia ticket, yote it depend. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana maswali zaidi nifuate pale Facebook kwa jina langu la Jemima Msalike. Lakini kazi za mashambani zipo kwa vijana. Vijana, we kijana mwisho miaka 45 kushuka chini unapata kazi, lakini kigezo cha kwanza uwe na passport. Sio unakuja kuniuliza inbox, dada, nimesikia kuna kazi na huna passport. Hapana, ukishakuwa na passport ndio nitafute. Kazi zipo na uwe una nguvu, unaweza kupanda miti, unaweza kukata umu miti kama hii ukasafisha vizuri, ukamwagilia maji kwenye maua. Kuna sehemu watu wana migomba kama hii, unaenda unaimwagilia maji, unatengeneza vizuri, mazingira yanakuwa safi, mshahara mzuri kabisa. Yaani kwa mtu ambaye amesoma ana degree na madegree, na wewe ambao utakuwa unatunza garden kama hii, mnalipa sawa sawa kabisa. Asanteni sana, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.